Mtazamaji wa Global TV Online, sisi ni wale wale wa Mpaka Home. Tumeamua leo kuja maeneo ya Sinza. Hii ni Kijitonyama. Kijitonyama nyumbani kwa msanii wa filamu za Kibongo. Huyo anaitwa Esha Buheti. Unafikiri ni mtu maarufu na mfahamu vizuri. Tumeamua kuja kuzungumza naye mazingira ya nyumbani kwake yanakuwaje. Mazingira yetu ya Mpaka Home unafahamu yalivyo. Kwa hiyo tumekuja tunataka tuulizie kama yupo, kama tumemkuta basi itakuwa jambo jema. Kwanza tumeambiwa ana yes. Mimi ni yule Brighton Masalu wa siku zote. Leo niko kawaida, nimejidhihirisha kabisa kwenu, niko sawa kabisa. Tafadhali fuatana nami. Ndio tunagonga hapa nyumbani kwake. Tumeambiwa ni hapa. Tunabahatisha tunagonga, baada ya kugonga ndio tuone itakuwaje. Fuatana na mimi. Hello. Yo. Asante, asante. Habari ya kwako?
Salama, habari?
Salama mzima.
Mzima tu, vipi?
Hapa ndipo napoishi Esha Buheti.
Yeah.
Ndio hapa eh?
Ndio.
Tafadhali nimwambie tuko hapa nje. Tumemdapo hatujampigia simu, tumemvamia, lakini mwambie tuko tumeshika hapa nje. Tunataka kuzungumza naye tafadhali.
Poa.
Yupo lakini? Asante, tuko hapa nje. Mtazamaji, Esha Buheti tumeambiwa yumo ndani, kumbe ni ndio sehemu ambayo anapoishi kweli, hatujakosea. Sasa kinachofuata sikiliza hapo hapo. Mtazamaji, tumeambiwa yupo yumo ndani. Sasa anafikiri tusubiri tuone, atufungulie, tumuombe, tuzungumze nao tafadhali. Oh, Daisha, mambo. Habari tafadhali. Daisha habari.
Hebu subiri, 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 subiri.
Daisha, yes.
Ngoja nikwambie.
Yes.
Kuna namba yangu ya simu. Kwa nini kupiga simu?
Daisha, unajua hiki ni kwamba tunafika nyumbani mwa mtu usiku, tunavamia. Hiki.
Saa hizi ni saa 3.
Wewe?
Mke wa mtu, saa 3 unakujaje kwangu bila nani?
Dada Esha, tafadhali tunakuomba sana. Maana ni kipindi ambacho ni mpaka home usiku na mazingira hayo. Naomba turuhusu tuzungumze naye.
Na mimi namba yangu unao ungenipigia.
Ni kweli, lakini mtazamaji, naomba ubaki pale pale, usijali. Ubaki pale pale mtazamaji. Na maana ndio mazingira yetu haya, ndivyo ilivyo. Yaani wewe uko na sisi, usijali. Dada Esha, tafadhali niruhusu. Dada Esha, mimi naye tunaheshimiana sana. Naomba. Tumekosea baba kuja usiku, lakini tunaomba sana. Tafadhali. Najua ndio, najua ukoje, naomba sana Dada Esha, tafadhali. Nakuomba sana. Kwa heshima. Maki ni
Na mume wangu na familia yangu sasa hivi.
Daisha, tunajua kama mimi naelewa dada Esha. Mimi nakuomba sana tafadhali kwa heshima, maana ni kwetu kuvamia. Tafadhali tunakuomba kwa heshima sana. Tafadhali tunaomba tafadhali. Kwa niaba ya watazamaji wa Global TV Online, tafadhali naomba niruhusu. Watazamaji wangu wangetaka kujua Esha Buheti anaishije kwake. Tafadhali. Mtazamaji tayari ameshakubali, wala usijali.
Sio kwamba nimekubali, tunafanyia interview hapa nje.
Nani? No Esha, ndo hapana, tafadhali. Hapana. Naomba tufanye
Naingiaje kwangu mume wangu akikuta watu jamani saa hizi ustaarabu gani Brighton jamani?
wanahabari atajua tu. Tutajieleza.
Nilikuwa natoka nataka kwenda kula ice cream na mume wangu. Sasa hivi ndo nimeitamani sasa. Kwa hiyo nitaacha hapa nikale ice cream kisha nitarudi.
No, tafadhali hapana. This is dakika chache sana. Dakika chache tafadhali, dakika chache sana. 10 15 hazizidi. Tafadhali Esha, naomba niko chini ya miguu
Na mazoea ya mimi ujinga ujinga wako sipendi, kweli nakwambia.
yako. Naomba tafadhali.
Na mazoea ya
Mimi nakuomba tafadhali, ni sawa yote haya sawa.
pita we ah.
Mtazamaji, tumeruhusiwa tafadhali endelea kuwa na mimi Brighton Masalu kwenye kipindi hiki cha Mpaka Home. Tuko kwa msanii Esha Buheti. Esha, hebu kwa kwanza sema kawaida kwanza. Tafadhali Esha bwana, naelewa.
Unani
Ni kweli basi tafadhali bwana. Naomba. Naomba sana Esha. Tafadhali watazamaji wangu wanataka kujua Esha Buheti anaishi wapi, anaishi vipi. Unajua wewe tunaomba sana. Nimekuvamia, nimekosea. Wala tafadhali, wala usinihukumu. Kwa hivyo naomba sana.
ingia. Simshaingia.
Sawa, kwa asante. Tafadhali mtazamaji, nacheka kwa sababu yani nacheka yani si kwa maana kwamba labda kwa mazuri. Tumekaribishwa nyumbani kwake Esha Buheti, hapa ndipo anapoishi. Hii ni Kijitonyama. Ni mtaa gani?
Sijui. Wewe si mbea, umefikaje kama hujui mtaa?
Esha, tulia basi Esha, mama.
Mbea anatakiwa ajue mtaa. Wewe si umefika hapa? Unamuuliza nani sasa?
Esha bwana, hebu Esha basi.
Sijui ni mtaa gani.
Basi sawa basi tu basi tukaribishe basi.
Karibuni.
Asante.
Haya.
Ah. Nimeona kuna gari kule. Esha, Esha ngoja, Esha najua nimekuudhi. Esha ni nini hiyo? Ni inakuwa kwa mbele kama Braves au ni nini? Ni gari gani?
Hiyo hiyo.
Braves. Una gari moja?
Sina gari moja, ziko mbili.
Anyways, basi tafadhali naomba wewe ndio mwenyeji wetu, naomba tukabidhi mic basi utukaribishe huku.
Brighton, mpaka nasikia uchungu sasa unanianza.
Mtazamaji tafadhali, wewe mtazamaji Esha Buheti.
Kuna mbwa, mimbwa kibao.
Sasa Esha tusitishane basi bana Esha, tafadhali bwana tusitishane bwana. Unajua tusitishane. Yes. Asante.
Karibuni.
Asante. Basi kwa basi kawaida.
Ni kawaida hiyo vipi sasa?
Mtazamaji tusijari, tuko na yani ameshakubali yani hivi, yani ukiona hivi ndio mazingira ya kipindi chetu cha Mpaka Home. Unajua kumfika nyumbani kwa usiku.
Unaniingizia mbu. Na ukiacha viatu nje mbwa anakula.
Eh?
Ukiacha viatu nje mbwa anakula.
Kwa hiyo
Beba.
mtazamaji tafadhali wewe ndio mazingira yetu haya ya kipindi hiki. Wewe uko na mimi.
Jirani kama nini?
Yaani mtazamaji wa Global TV Online, tumefika ni sebreni, ni sebreni kwa nyumbani kwa Esha Buheti. Ndipo hapa anapoishi kwa mujibu wa maelezo yake, na of course hivyo ndivyo ilivyo. Esha,
Mbu jamani, siaingie tu mbu anaingia. Mimi mjamzito siruhusiwi kunani kung'atwa na mambu mbu.
hebu naomba ingie tafadhali. Yes, Esha.
Brighton, niko siku utakuja pigwa vibao wewe. Kweli nakwambia utakuja pigwa vibao.
Unasema nini?
Utakuja kutiwa vibao tena na waume za watu.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Sasa ndio mambo gani ya kuja kwa watu useme?
Sawa, sasa
Mwanangu kakimbia, yule anakimbia. Clarissa njoo wasalimie.
ni mwanao? Oh, she's beautiful bwana.
Mwambie shikamoo uncle.
Maraba mzima. What's your name? Clarissa. Wow. How old are you?
I'm 9 years old.
Wow, you are beautiful, you know.
Thank you.
In which class are you?
I'm in class 3D.
3D. Which school?
Sunrise Nursery Primary School.
Where is it?
Chato Street, Regent Area, Mikocheni.
Wow.
Wow. Is this your mom?
Yeah.
Yes, she is my mom.
Sure. Who told you that this is your mom?
I just know it. I know her.
And where's your daddy?
He's at work.
At work.
Yes.
At work?
Yes.
Wow. Mtazamaji wa Global TV Online, ni anaitwa Clarissa, ni binti wa ndo mwana wa kwanza au wa pili au ngapi?
Oh yes, she's the first one.
Ndo wa kwanza.
My first born.
Sure.
Yes.
Mtazamaji,
Anapenda tumbo hatari.
si kwa mdogo wake. Hivi si
Oh.
wewe huyu ana hii ni miezi mingapi?
Vipi kwani wewe ndo unanipeleka leba ama?
No, hapana. Nataka
Unanichosha, nimesimama vya kutosha.
Okay, basi tukae, hamna shida. Mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumeshakaribishwa nyumbani kwa Esha Salim Kaombwe Buheti, na tayari tuko naye hapa, ametukaribisha, japo kweli ilikuwa kama ulivyoona ilikuwa ni rapsha rapsha za hapa na pale, misukosuko nini, ndivyo kipindi chetu kilivyo. Sasa ninataka kunizungumzia kidogo maswali ya kawaida sana ya kifamilia, ndipo mambo mengine yaendelee. Dada Esha, kwanza mimi nikushukuru sana kwa kutukubalia kufanya mazungumzo na wewe bila taarifa kama hivi, lakini mimi nasema kwanza asante.
Karibu.
Kwa basi kwanza kawaida.
Karibu. Sasa kwani mtu akisema asante anatakiwa ajibiwe nini?
Okay. Kwanza watazamaji wangu nataka wajue kitu kimoja kutoka kwako Esha. Wewe ni mwenyeji wapi kiasili? Unajua watu wengi huwa wanajiuliza Esha Buheti alivyo mweupe hivyo, alafu mbona kama vile sio, yani amechanganyikana hivi, amechanganyikana nje, ilikuwaje? Hebu waeleze Esha Buheti, wewe ni kiasili ni mwenyeji wa wapi na yes, kabla gani? Yep.
Masai.
Esha, come on. Wewe ni Masai? Okay. Kwa baba na mama wote Masai?
What?
Wote wawili. Okay. Mara kwanza kabisa kuingia kwenye tasnia ya filamu ilikuwa ni lini na ulianzaanza kidogo? Yani briefly sana, ulianzaanzaje, ilikuwa ni lini kuingia kwenye tasnia ya uigizaji? Maana unapozungumza waigizaji wa kike Tanzania wenye majina makubwa na wenye uwezo, huwezi kutaja jina la Esha Buheti. Hebu tueleze ulianza lini na ilikuwa kwaje kuingia kwenye uigizaji?
Jamani, haya.
Ndio mshaingia tena, acha tuendelee. Mimi nikiongelea tasnia ya filamu, kuanza kabisa ilikuwa mwaka 2004, zamani kidogo. Nilianzia kwenye grupu moja inaitwa Tamba Arts ambayo ilikuwa iko chini ya Dr. Tamba. Yeah. Na aliyenishawishi sana kuanza alikuwa Dariama.
Jamani.
Tangu 2004 namjua yule. Kipindi hicho akinishauri nilikuwa sielewi. Yaani namuuliza sasa mimi nitaendaje huko nilie afu hata sijapigwa wala sijaumizwa. Yani akaniambia no, twende tu utajifunza hivi na hivi na hivi. Mimi nikawa nimepuuzia kwa sababu mimi ndoto zangu ni yani nilikuwa natamani siku niwe mtangazaji. Yes. Basi baadaye nikaja kuona movie imetoka. Nikamwambia kumbe kuigiza raha hivi. Mimi nikaenda.
Filamu ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Filamu yangu ya kwanza kabisa kushuti. Nilishuti moja afu haikuonekana. Nikaja nikashuti nyingine inaitwa Da Sharon. Wakati inaeditiwa, nakumbuka ilikuwa inaeditiwa na hisi Sofia Records. Cloud akaona. No, ilikuwa ni Mtunis aliona akanipa Mrembo Kikojozi. Wakati Mrembo Kikojozi inafanywa Cloud akaona, ndo nikaanza sasa pale kupata kazi. Yeah.
Na kuanzia hapo sasa ndo kaanza ndo kaingia rasmi kwenye game la filamu.
Yes. Yes. Kiukweli kusafa nilisafa, lakini sikusafa ile sana. Kusema kwamba nimehangaika sana ndo nikaja kufanikiwa. Namshukuru Mungu, movie ambayo nishawahi kushuti sikulipwa ni moja tu. Lakini baada ya hapo mtiririko siwezi kutaja, hebu kausha huko.
Ulikuwa kwenye filamu gani vile? Mimi binafsi filamu ambayo nilikufahamu wewe ni Mimi na Mungu Wangu. Sasa wewe na Tino.
Yeah.
Watu mtazamaji wa Global TV Online, nadhani kama wewe ni mdau wa filamu za Kibongo, filamu inaitwa Mimi na Mungu, kaitafute filamu inaitwa Mimi na Mungu Wangu. Ndio filamu ambayo nadhani ilileta mapinduzi kwa Esha Buheti.
Na ndio iliyonipa tuzo ile kule ya Zifu.
Tutaongea baadaye hiyo tuzo. Inaitwa Mimi na Mungu Wangu, amecheza yeye na Tino. Yaani wamesimama na Tino kama mtu na kakake. Mimi na Mungu Wangu. Hapo ndipo Esha Buheti tutamtambua ilikuwaje. Kwa hiyo hiyo filamu baada ya hiyo filamu kwanza mazingira yake yalikuwa magumu na ninaelewa. Ilikuwaje hiyo filamu ulikuwa kitu gani?
Clarissa unanibana.
Kanisa hebu kaa hapo, hebu kama.
Mwacha akakae kule kwanza, mtamuita baadaye. Kaa huko mwanangu eh. Tumekaa watatu hapa mchezo.
Okay, tuendelee. Yes.
Nakusikiliza.
Yeah, filamu mazingira ya filamu ya Mimi na Mungu Wangu ulipopewa mswada kwa maana script, make utembea na kakako ulijisikiaje?
Mimi uzuri mara nyingi nikipewa kazi lazima nimshirikishe mwenzangu ambaye naishi naye, mume wangu. Nikamwambia kuna filamu hii na hii. Tena walinitafuta usiku sana. Kwa sababu ile filamu kuna msanii mkubwa sana alipewa hela alafu hakutokea location. Kwa akasema ili kucover hiyo sehemu inabidi tunakuomba tustiri kwa sababu lazima tuanze production ianze kazi kesho. Nakumbuka nikaletewa script saa 6.
Usiku.
Alafu mimi nina kawaida yani nikiletewa script silali, lazima nisome yote iishe. Kwa usiku ule nikapeki nguo zangu, lakini nikawa namuelezea mwenzangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu natakiwa nikakae kambi huko huko. Unajua mimi namshukuru Mungu,
Shem alielewa kweli?
mimi na mume muelewa sana. Simsifii, lakini huyu kaka huyu Mungu amsaidie sana. Akaniambia sawa, ila usivuke tu mipaka yangu.
Maadili.
Kwa sababu wakati ukiwa una act Esha, kumbuka vitu vitatu. Una mume, una wakwe, una mtoto.
Watu. Wow.
Mashabiki watakuelewa hiyo ni kazi yako, lakini kumbuka hawa watu watatu. Kwa sababu hivi vitu vinakaa, ni historia hii, itakuja itaendelea, itaendelea, atakayezaliwa ataikuta hivyo. Basi akaniambia nenda. Nilivyofika kiukweli story nilivyoiona nikasema yes. Mimi unajua napendaga movie ngumu. Kwa sababu movie ngumu ndio inaonyesha kile kipaji chako. Umenielewa eh? Basi tukashoot ile movie. Movie ikaisha, kila mtu akarudi zake nyumbani, lakini ilikuwa ni historia fulani ambayo ni tough. Na kuna vipande baadhi alicheza mume wangu.
Wewe, huyu.
Nilikuwa na mpole sana sana, mimi namvutaga vutaga.
Nikamwambia njoo, kuna sini mi bila hizo sini kushuti lazima siwezi kurudi nyumbani. Wanatakiwa unani utusaidie. Alikuwa anatafutwa baba ambaye atacheza ndio baba yetu sisi wakati sisi wadogo. Yani mimi kuna sini ile namchungulia Tino chooni.
Yes.
Sasa bahati mbaya akaja akashuti, alafu kumbe ikawa sauti haikuingia. Kwa hiyo mara ya pili anaitwa akasema no, unajua yeye anafanya kazi nani yuko benki, sasa kumpata ni kazi sana. Yeah, basi movie ikatoka ikawa ndo the best movie, ikaingia ZIFF, nikapata tuzo, ndo for the first time yani nakuja kupata tuzo. Hii movie ndio imenipa tuzo. Yeah.
Mimi na Mungu wangu. Kwa nini iliitwa hivyo?
Yes.
Ulipata angalau historia fupi kwa nini imeitwa Mimi na Mungu wangu?
Yes, kwa sababu katika ile story ya ile movie ilikuwa ina ushetani fulani hivi ambao huo ushetani niliuanza mimi. Kwa sababu ukiangalia ile historia kwa ufupi, mimi ndo nilikuwa na mchezo wa kwenda kuangalia kanda za uchafu, kwa nikija namwambia kakaangu tujaribu.
Wewe ndio ulianza Tino.
Umeelewa? Hajui tujaribu vipi, lakini mimi namfundisha vile ninavyoona kule kwenye ile mikanda ndo nataka nijaribu na kakaangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenzangu akaja akanogewa mpaka akasema no, sitaki uolewe. Lakini baadaye nikaja kumpata mwanaume ambaye anaijua dini, akaniongoza mimi kwenye dini. Kwa akaniambia wewe mshikilie Mungu, yani wewe na Mungu wako tu ndo atakusaidia. Kwa hiyo ni muda wote nikawa najikuta natamka hilo neno. Kwa nahisi mtunzi nahisi alilenga sana kwenye, yani sijui mwenyewe alimaanisha nini, lakini kwa upeo wangu mimi nahisi alimaanisha hivyo kwamba wewe na Mungu wako, yani Mungu ndo atakayekutoa kule ulikokuwa, atakuweka pale ambapo anataka wewe uwepo.
Na yule mwanaume ulimpata baada ya kuwa ukienda dukani kwake anakulishawishi hivyo.
We nawe umeangalia eh?
Mimi ni mdau wa filamu. Ukiondoa kazi yangu ya uandishi wa habari, mimi ni mdau wa filamu. Mimi tena Musa alikuwa jamani, na Musa.
Hata mimi nimesahau.
Musa alikuwa na duka fulani hivi, alafu sasa ukienda pale anakuzidishia vitu fulani hivi, unakopa.
Senge nakopa sidaiwi.
Ndivyo ulivyo kwa hata maisha ya kawaida, kwamba hata mimi sasa nikiamua sasa nije nakupatia vitu fulani hivi nitakunasa.
Wewe ushindwe, mimi nishazeeka sasa hivi na naswa na ndoana gani? Sina ndoana, labda uje na nanga hapa ndio utaninasa babu eh. Hapana, siko hivyo. Ile ni story tu. Na mtunzi alikuwa anahitaji mtu ambaye kidogo ana mahadhi fulani hivi. Kwa hiyo akaona nafaa. Ni story, ni mwongozo. Unajua sisi tunapewa mwongozo alafu tunatakiwa tufikishe ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika moja ya kazi yangu kufikisha ujumbe kwa jamii.
Na swali la mwisho kutokana na filamu hiyo, kuna kipindi mlikuwa mnasigana na Tino kabisa, yani kana hii ni filamu tu kweli au hawa watu wana ugomvi nje ya filamu? Manake kuna kipindi kile Tino anachukua panga alafu anaenda anamtafuta Musa akamfanyia kitu kibaya kwa sababu anatembea dada yake. Kuna kipindi mliparuana na Tino pale nyumbani, wewe na Tino kuna ugomvi, mshakutofautiana nje ya hiyo filamu? Maana sasa hiyo ilikuwa zaidi ya filamu.
Unajua iko hivi, sijui mimi nikoje, acha tu leo niongee. Ninapokutana na mtu kwenye kazi, sitakagi anizidi. Yaani sitaki ionekane huyu si msanii wa sasa hivi ndio maana kabebwa na yule yule msanii wa zamani. Yaani mimi nataka tuende pasu kwa pasu.
Okay.
Kwa kitu nilichokuwa najaribu kufanya nilikuwa sitaki nione Tino ananizidi. Yaani kwa nataka niende naye hivi. Na kweli tumeenda hivyo wakati Tino yeye ni mkongwe sana kwangu na namheshimu kuhusu hilo.
Ya miaka mingi.
Lakini hata ukiangalia ile sini ya msiba ambao ndio Tino anarudi anakuta maturubai, alafu mimi nilivyompokea pale, yeye mwenyewe alikuwa ananiambia Esha, nikiangalia hii sini mimi mwenyewe nasikia kulia.
Kutoka shuleni. Hata mimi.
Yaani ile sini mimi mwenyewe nikiangalia machozi yananitoka, kwa sababu pale nilimwambia Tino, kwanza hapa namkumbuka mama yangu, kwa sababu na mimi nilikuwa hivi hivi, naenda shule na begi naeka uji kwenye begi la shule, naenda Muhimbili nampelekea uji, naondoka naingia darasani nimechelewa, napigwa shule, narudi nyumbani hivyo hivyo, nakuta siku yani msiba nyumbani, naambiwa fagia, sijui kitu kama mama ameshakufa. Then baadaye ndo naitwa ndani, mamako amekufa. Alafu kumbuka hapo mimi niko mimi tu na mamangu ndo tunaishi hapo. Babangu mimi unajua sijawahi kumjua mpaka leo eh. Kwa hiyo ile hisia kwenye ile scene ilikuwa ni real, sio fake. Yeah.
Okay, Esha, naona kuna hali hii sasa.
Hali gani?
Okay. Kuna anko anakuja.
Jamani, Brighton ni mbea. Ha!
No, ni huyu ndo wangapi sasa?
Yupi sasa?
Anayekuja sasa kijacho.
Nimetoka kula tu hapa nimeshiba.
Esha bwana.
Kwa nini tumbo?
Chunguli.
Mungu akipenda, huyu ni mtoto wangu wa pili. Mungu akipenda atakuwa mtoto wangu wa pili.
Na mimi na Mungu atajalia.
Wa kwanza ndio yule Clarissa na huyu tarajiwa.
Kalisa amesema ana miaka 9 nafikiri kwa mazungumzo ya awali hapo.
Yeah.
Sasa miaka 9 mpaka sasa hivi ndio unapata mimba ya pili. Ngoja.
Brighton, unajua
Ngoja, unaita bonde yes. Kutoka miaka 9 nyuma afu hii ndo ya pili. Kuna muda fulani za mpango au ni
no, si uzazi wa mpango. Unajua binadamu tuna ile kitu kupanga, lakini Mungu ana ile kitu kuamua. Umepanga lakini yeye anaamua nitakupa wakati fulani. Laiti ingekuwa ni matakwa yangu na mwenzangu, saizi tungekuwa na mtoto wa 4 au wa 3. Lakini tulitamani sana, lakini tangu nimempata Clarissa sikufanikiwa tena kupata ujauzito mpaka niisha kata tamaa. Naongea ukweli kabisa, mpaka ilifikia kipindi nilimwambia mume wangu ikiwezekana tufanye mambo matatu. Tukachukue mtoto tumlee, tupandikize, ama tafuta mwanamke za naye niletee mtoto.
Sure.
Hiyo hata angekuwepo hapa angekwambia, na hakuna kauli ilikuwa ikimuuzi nikimwambia katafute mwanamke uzae naye uniletee mtoto. Hiyo kauli ilikuwa inamuumiza sana, ananiambia no, unakosea kwa sababu mbona wewe tayari ulishawahi kuzaa. Kwa hiyo ni muda na kurelax, hebu tutulize akili. Wewe unajua unasafiri sana, mara kazi huku mara huku. Kwa hiyo hebu tuliza akili then tuone. Basi baada ya miaka 9 ndio hivyo kapatikana mamsapu hapa. Mungu akipenda.
Ni wa kike?
Unataka muoe? Mimi na mume wangu tumekutana 2005, lakini tukaja kuoana 2008.
Kwa hiyo umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi 3 years. Wewe una ali kumdunda nini Esha? Miaka 3 wewe unatulika wewe.
Alafu huwezi amini. Mimi unajua sijui character ninazopewa kwenye movie ndio zinanifanya watu wanione mtundu sana.
Ah, wewe ni mtundu, wewe mkorofi.
Mimi si mkorofi, afu huwezi amini.
Ah, hapo nje mlifanya nini hapo nje?
Ningekuwa sasa wewe utakujaje kwa mke wa mtu bila nani? Naweza nikakuchenjia pia hapa nikagoma kuendelea.
Ah, basi no, Esha, Esha, Esha basi.
Usinirudishe nyuma. Ha. Nimeishi wapi?
Jamani. Ulikutana na mume wako 2005 lakini mkaona 2008. So 3 years mapenzi alikumuduje ndio swali langu.
Jamani. Sikia nikwambie wewe Brighton. Mume wangu bwana si mtu wa kukurupuka, hata mimi mwenyewe sikuwa mtu wa kukurupuka. Lazima tupange. Umeelewa eh? Alafu mimi yani ni nyie mjue mnaniona mimi mtundu mtundu sana, mimi sio mtundu. Wewe jiulize, tangu 2008 mpaka leo niko kwenye ndoa. Mwakani natimiza miaka 10 ya ndoa.
Ndio hapo pia kuna shida ya kweli hapo napo kuna maybe
Mimi mkongwe ujue kwenye ndoa. Najivunia katika wasanii wa kike waliotulia tulia kwenye waliodumdum kwenye ndoa, na mimi nimo, unajua eh.
Wapo fulani fulani hivi unajua kuna kina JB wametoka kwenye ndoa muda mrefu.
Kwa wasanii wa kike kuna kina Keti Rupia eh.
Au wa kike kuna Kate Rupia, Kate Rupia kike sawa, Kate Rupia.
Kwa hiyo ndio hivyo, tunavumilia mengi. Ndoa ni ngumu, asikwambie mtu.
We. Hivi ugumu, hebu ngoja.
Hakuna ndoa nyepesi.
Hivi ugumu wa ndoa unakujaje? Mmeona afu tunapendana, ugumu unakujaje?
Ngoja nikwambie kitu. Umeona hii nyumba yangu ina madirisha hapa, sitting room yako mangapi? 1, 2, 3.
Moja, mbili, matatu.
Alafu kuna milango mingapi?
Na moja wa kuingilia.
1. Alafu kuna kwa hapa tu sitting room na kuonyesha. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nyumba ina milango na madirisha? Kwamba yanayofanyika ndani yaishie ndani. Ukiamua kuyatoa nje ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usitake kunichimba na madirisha na milango kwenye nyumba yangu. Fuata kilichokuleta babu wewe.
Niliambiwa wewe, kuna mtu anataka kuniambia wewe ni mtu wa Mombasa au ushakwenda Mombasa.
No, kuna ndio maana uliposema wewe Masai. Anyway, wewe umetueleza ukweli. Umesema ni Masai, lakini kuna mtu aliniambia Esha ni mtu wa Mombasa, lakini pia akaniambia jinsi ulikutana na mume wako. Kwa sio unatoka sijui ulikuwa unafanya kazi sijui airport whatever, umekutana na mume wako. No, mimi mwanahabari, mimi naletewa mwanahabari.
Hivi wewe unataka mimi nianze kufuatiliwa ama vipi?
Hapana. Wewe
Lakini sina passport babu ya Tanzania.
Mombasa eh?
Yaani nilizaliwa huko.
Mombasa.
Na ndio maana unaona mimi ya kwangu iko hapa, ya kwenu iko hapa. Ndui.
Ah.
Ya kwangu.
Mimi
Ujue Nyerere mjanja sana. Ujue hizi alama sio chanjo. Wewe uone Watanzania ziko hapa, Wakenya hapa. Anyway, lakini mimi ni Mtanzania kwa sasa kwa sababu tayari na passport ya huku. Ni raia wa Tanzania ingawa nilizaliwa Kenya, tulihamia huku muda mrefu sana. Na nikasomea Tanga primary, nimesomea vijijini huko Tanga, sekondari nikasomea huko huko, nikahamishiwa huko. Nikahamishiwa Chang'ombe wakati niko form 4, mama akafariki, nikaanza kustruggle na maisha. Jamani, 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 nimehangaika na maisha, msinione hivi. Katika maisha hakuna neno kukata tamaa. Na usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Yaani sema Mungu mwenyewe ndo atakayeniongoza. Mimi nimeongozwa na Mungu.
Esha, unapenda chakula gani? Chakula ambacho ukipikiwa au ukipika mwenyewe, ukila unasema yes, na kipindi hiki cha mjomba wetu huyu asiguswi, siwezi kugusa, sina mamlaka hayo.
Usiguse.
Kipindi hiki cha mjomba wetu anakuja, ni chakula gani ambacho umehisi kama vile moyo
Nimekila sana. Oh. Da, viko kama vitatu au vinne. Yaani unajua tatizo la hii hali, kila baada ya muda kuna kitu unakitamani afu unakuja unakipotezea. Kama mwanzo nilikuwa napenda sana ndizi na maini. Afu nachemsha tu, sieki nini mafuta. Nikaja nikaachana navyo. Ikaja time ya ugali na mlenda na samaki. Samaki sasa hivi naona wananukia vibaya hatari.
Ni majira kwa majira.
Baba, chipsi kuku. Hey.
Unakula chips kuku. Tulikuwa hapa saa ngapi?
Mbili na kuku nusu. Kweli na soda mbili. Na futa.
Mtazamaji, nyuma ya kamera hii amekaa mtu mzima anaitwa Amani Madebe. Huyu ndio director wa kipindi hiki cha Mpaka Home. Lakini pia tuko hapa kwa uwezeshaji mkubwa wa magazeti ya Uwazi na Amani. Gazeti la Uwazi linatoka kila Jumanne, limesheheni hadithi, habari za kistaa na za kijamii na mambo mbalimbali. Kwenye Amani kuna habari za mastaa, hadithi na vitu vingine. Sasa Esha, kitu kimoja mimi nataka nikuulize kitu cha muhimu sana. Ulishawahi kumkosea kosa fulani mume wako ambalo kikweli alivyoact kwa sababu Baba Kanisa ndivyo alivyo, kumbe for the first time.
Nilidundwa nini?
Ilikuwaje?
Ah, bwana mimi katika maisha yangu ya ndoa nimepigwa mara moja tu.
Ilikuwaje?
Sijui hata ilikuwaje. Sikumbuki, lakini nakumbuka kipigo tu. Heavy sana.
Na uzuri wote huu kakakushia.
Kitakatifu, afu yule jamani mjanja anawahi huku tu. Ila ilikuwa muda sana, enzi hizo za ujana ujana kweli.
Ulimtimbua nini?
Hata sikumbuki tumetoka zetu huko unajua mimi sikuaga mnywaji.
Unakunywa pombe?
Naonjaga wine, na kunywa savana kidogo, lakini kipindi hicho sio sasa hivi.
Unakunywa. Sasa hivi haunywi?
Mi uzuri sijui kwa nini nikipata ujauzito hivyo vitu vinakataa vyenyewe tu.
Oh. Lakini ukishajishusha mzigo mambo kama kawaida.
Hapana, siwezi kwa sababu sasa hivi tena siwezi sasa mama wa watoto wawili.
Ukishajifungua.
Usoka ukawaza maisha, unakuja kuwaza starehe. Afu watoto wenyewe wa siku hizi hawa unatakiwa uwekeze kweli yani. Maisha sasa hivi yani unajua maisha ulioishi wewe usikubali wanao wakaishi.
Ya shida shida.
Ndio maana unanikuta mimi mwenzio sasa hivi mara nipike keki, mara niwapikie watu vyakula, mara nitengeneze nywele hivyo. Yani najihangaisha.
Unapika keki kwa ajili ya shughuli za mbalimbali.
Ipo hapo moja inakuja kuchukuliwa kesho.
Okay. Wewe unahangaika, unapambana.
Yeah, mi unajua namshukuru Mungu na vipaji vingi.
Mwanao Clarissa anaongea Kiingereza. Clarissa yuko wapi? Mimi Clarissa.
Clarissa,
Nimempenda, anaongea Kiingereza kizuri sana.
come.
Hebu mimi nataka nijikumbushe shuleni, nataka niende Kiingereza.
Njoo.
Wow, Clarissa, come on.
Uncle wants to talk to you. That's good.
This is your mom. I want you to tell me one thing about your mom. Why do you like your mom? Why do you love your mom? Which is something so special which makes you to love your mom. That take a look at that. Uh-huh.
Come and sit here.
Special thing that makes me love my mom.
Why do you like your mom? Why?
'Cause she's like a friend to me.
A friend to you?
Oh, so I'm the best mom in the world.
Wow.
You're not just the best. You're the greatest.
Yay!
Mtazamaji wa kipindi cha Mpaka Home, ni Clarissa ni binti wa kwanza wa Esha Buheti, ndiye mwanaye wa kwanza na anayefuata huyu ndio wa pili. Lakini tumemuuliza maswali mawili matatu kidogo, tumejifunza enzi za shuleni kule, wanasema yai Kiingereza. Kwa hiyo yuko vizuri, yuko vizuri. Clarissa, what kind of food do you like?
Oh, okay. Let me.
Don't say.
Okay.
But really, I like chicken chips, but not too much. Now I like rice with chicken stew.
You like rice with chickens, right?
Oh, nice.
Yep, stew.
Rice and chicken stew.
Rice and chicken, yeah, right. Rice and chickens. Wow. Have you ever been in a game reserve, say, watching the animals? Have you ever been there? Maybe like Serengeti, Ruaha, whatever. Have you ever come close to animals?
Oh, have I ever come closer?
Yes.
Yes, I did.
Where did you go?
Like Manyara, do you remember that time we went?
Oh yeah.
Lake Manyara?
When I was in Scouts, I used to go to this trip to Iringa. When we were making noise in the bus, the one elephant followed us.
Sure.
Oh,
One elephant followed you on the bus.
Yep.
So
can you sit properly, Mama?
have you ever seen an elephant face to face with your naked eyes?
Yes.
Have you ever seen an elephant on your naked eyes?
On your eye, in your eyes.
Yes, I
How did you feel?
scared.
Scared? Wow. Thank you, Clarissa. Let me go on with the mom, but I like you so much, and you're good at English, and you seem to be so bright, right? Thank you. Unajisikiaje kuwa na mtoto kama huyu? Yaani she's charming and she's bright. How do you feel?
Very proud.
Sure.
Yeah. Unanitemea yai eti sure. Ah, usinifanyie hivyo. Clarissa keshaondoka. Ah, mzee mwenzangu, tuongee tu Kiswahili.
Okay.
I'm very proud kusema kweli, najisikia raha mwanangu. Mwanangu anaongea lugha tatu kwa sasa hivi, lakini Kiswahili ndo tunamkazania sana aweze.
Hawezi kweli, nimeona.
Kiswahili hawezi. Yeye anapenda, anaongea sana French na English.
Ni yuko boarding.
Yuko day
Sasa kama ni day yuko hivi mkipeleka boarding na waje?
boarding sipendi. Yeah, boarding atakuja kusoma boarding only akiwa chuo tena akichagua nje ya nchi, lakini kama ni hapa Tanzania I mean hapa Dar es Salaam atakaa nyumbani.
Unadhani kwa nini na wasoma boarding? Ni uwezo au mna maneno?
No, mimi nimeishi maisha ya mbali na mamangu kwa muda mrefu, kwa hiyo najua kuna vitu nilikuwa navikosa, alafu sijaona any means ya kumpeleka mtoto boarding.
Oh yes. Oh.
Mtoto mdogo kama huyu unampelekaje boarding? Hata akisha kuwa unajua, mi sijui bwana, lakini mi mwanangu hawezi kukaa boarding, labda akiwa chuo tena, sio Tanzania, narudia tena, lakini ikiwa ni hapa Tanzania, I mean isiwe Dar es Salaam, mi utakuwa tunaenda wote klabu huyu, sijui anataka kwenda disco, twende na kupeleka na kushusha, narudi nyumbani saa ya kufuatwa na kufuata.
Atakapokuwa utakuwa mpaka klabu mwenyewe.
Eh. Eh.
Kwa nini?
Ah, mwenzangu.
Tuzungumzie kidogo issue kidogo sana kuhusu Jeni Kabula, kidogo sana. Tuliambiwa, si kama ni kweli, tukaambiwa kweli. Jeni Kabula anaumwa, nadhani iko hivyo.
Mm.
Tuliambiwa Jeni Kabula kuna shida wewe, ni kweli?
Sio nilikuwa naishi naye. Kabula ni mdogo wangu mpaka leo hii, hata akitoka hospitali atakuja kukaa hapa.
Alianza
Alianza kuumwa akiwa hapa.
Kwako.
Ya, unajua ilinichukua muda sana kujua kwamba anaumwa kwa sababu unajua Kabula mtu wa kujiachia nini, vyombo vyombo hivi mwenyewe.
Mambo yetu yale.
Sasa mimi unajua ni kwa saa nyingine akinikwaza au akifanya vitu tofauti, umelewa tutagombana, dada yake sijui na nini unanisema sana. Unajua Kabula ni mtu ana moyo fulani hivi alafu hapendi kusemwa. Ukimsema tu huyo atatafuta nguo, huyo atapotea. Siku tu dada yake nimekumisi narudi nyumbani. Haya, rudi. Kwa hiyo ikanichukua muda sana kujua kwamba mwenzangu anaumwa. Lakini sasa ikafikia kipindi hata pombe hataki, lakini akawa ana behave vile vile. Kwa hiyo ndo nikaanza kupata wasiwasi. Hebu ngoja kwanza. Then baadaye tena nikaja kuona tukaja kukorofishana, akaondoka hivyo hivyo. Nikatumiwa video amefanywa interview sijui na nani wale. Umenielewa? Nikamwambia hebu njoo. Niko njiani nakuja, dada yake akaja. Alivyokuja, mbona akiongea na mimi anatoa macho, yani anakutolea macho, alafu anafanya maguvu yanakuja dada. Kabula, are you okay? Anambia, mbona niko sawa. Nikamwambia haya, nakusikiliza. Nimekuja nahitaji passport yangu. Nikamwambia passport ya nini? Rihanna amenitumia message anakuja kunichukua. Nikamwambia unasemaje? Ndio hivyo. Unajua mimi natakiwa kuolewa na Mr. Flavour, harusi yangu inatakiwa iwe nani?
Ah, yes.
Inatakiwa ifanyike Uwanja wa Taifa, kina Alikiba hiyo siku atamuoa Rihanna, sijui Diamond atatumbuiza, Wema anaolewa na Chris Brown. Kaona huyu mbona kama ananiaktia huyu. Nikamwambia hebu twende kwanza nje. Nikamchukua tukaingia kwenye gari. Tukazunguka, lakini njia nzima anaongea vitu vile vile. Nikasema sasa nitafanyaje? Sina ndugu hata mmoja ninayemjua.
Wa ndugu zake.
Ehe.
Kweli?
Naongelea kipindi cha nyuma, yani narudia tena, nyie mmejua juzi. Kama Mungu tuko njiani, akapigiwa simu. Kupigiwa simu akawa anamjibu yule mtu hivyo hivyo kwamba mimi sio ndugu yako. Kwa hiyo nikamsikia yule mtu analia. Nikampokonya simu, nikamwambia we ni nani? Akaniambia mimi mdogo wake, lakini vitu ninavyoongea naye tangu asubuhi simuelewi. Nikamwambia nilikuwa nawatafuta, chukueni namba yangu tuwasiliane. Basi tukawasiliana. Kuwasiliana, nakumbuka kesho yake tu akaja. Kuja alivyoona alipanic sana. Yaani ilikuwa ni ugomvi kuwaona wale watu, mimi sitaki hivi na hivi na hivi. Lakini nikamwambia huyu anaumwa. Unajua ndugu ni ndugu, rafiki ni rafiki.
Ya, damu nzito kuliko maji wanasema.
Lakini nikamwambia pia you never know, hebu tumpe chance anatakaje. Akaniambia mimi nahitaji kwenda kwa mchungaji. Kweli sisi tukamtafuta mchungaji akaja. Kuja tukamchukua mpaka kanisani. Akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wale ndugu, kusema kweli huwezi kukaa kwa raha ikiwa unaenda unaona mwenza ndugu yako yuko sehemu afu hiyo sehemu huijui. Kweli ni sehemu ya Mungu lakini hauijui. Hata mimi mwenyewe yani uzuri yani alipokuwepo mchungaji namfahamu kwa sababu anafahamiana na ndugu wa mama yangu.
Okay.
Yani ndugu zake wakaenda kule.
Mama alikuwa Mkristo.
Hayakuhusu, alikuwa Muislamu. Kwani ndugu wote lazima muwe Waislamu au Wakristo?
Esha bwana.
Ndugu zake wakaenda kule. Walivyoenda kumfata akagoma kuondoka. Namtaka dada yangu. Mimi nikapigiwa simu, nikaenda, nikaongea naye, nikambembeleza sana. Nenda mdogo wangu, kwa sababu hali nilokuwa nayo si hali nzuri.
Watu wakati ina miezi mingapi sasa?
Hata mkono
Wakati
ilikuwa na 7 inaendea 8. Ndio maana nakwambia nyie mmejua sasa hivi Kabula ana mimba, mimi I mean anaumwa, mimi mimba yangu ina miezi 9 na wiki na. Wakati huyu kaanza kuumwa mimba yangu ina miezi 7 inaenda 8. Umeelewa? Akaondoka na dada yake. Kuondoka na dada yake ikawa hivyo hivyo, vitu vinaendelea vinaendelea vinaendelea. Siku hiyo nikapigiwa simu, huyu mtu bwana hali yake bado. Ni nini hichi kitu?
wakati sasa alikuwa anaishi wapi?
Tabata kwa dada yake anaitwa Angel.
Tabata, Angel. Okay.
Mi bwana, mimi hii kitu hatukuwahi kuongea, lakini acha tu niongee kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania na watazamaji. Mimi nikampigia simu Wema. Unajua watu kwenye hii issue ya juzi Wema, baada ya Kabula kuonekana anamuita Wema, watu wakaona Wema hajibu, lakini kiukweli yule msichana hiyo siku nilimwambia Wema na kuheshimu.
Yaani leo ndo nimekuheshimu Wema na nimejua wewe moyo wako ukoje. Nilimpigia simu nikamweleza, mami ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu wangu jamani, Kabula nini tatizo? Mmefanya hivi na hivi. Nikamwambia yeye tushafanya hivyo vitu, tushampeleka kwa mchungaji. Kwa hiyo Wema akaniambia basi tujaribu na ustadhi. Mimi naomba nije na ustadhi twende. Kweli maskini ya Mungu yule msichana alikuja, ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Oh.
Hiyo naongelea mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa 6 sasa huu.
Kafunga yule mtoto wa kike.
Wema. Kwa ajili ya jini Kabula. Oh, kwa
Si kwa Ramadhani na wewe?
yule Muislamu yule. Aendelea basi. Sawa. Ah, basi endelea.
Siongei sasa.
Aisha bwana, baba Aisha endelea basi.
Yes.
Ndugu yangu.
CD imefika patamu afu umeme unataka kukata hapa.
Basi endelea. Basi.
Basi tukamfuata ustadhi, tukaenda mpaka huko Brighton, hiyo sehemu tulioenda. Nilimwambia Wema ingekuwa tumekuja na gari yangu mimi nisingekubali gari ingie huko. Tabata Kinyerezi. Ukifika unaenda mpaka kuna sehemu inaitwa sijui kwaitwaje huko mbele. Ukifika unaachana na lami, kuna mlima unaupita, unauzunguka, mnaachana na lami, ni misitu tu, mihogo minini nini. Tukafika huko ndo dada yake Kabula amejenga. Alivyotuona alifurahi. Kamkumbatia Wema kwa sababu alikuwa hajui kama tunaenda na Wema. No, no, no. Alijua wakati tuko njiani akamwambia Wema, uje na gauni la harusi, gauni lako la harusi ndo linanitosha mimi.
Na akamwambia ni Kabula.
Kabula alipewa simu ya dada yake akamwambia Wema, uje na gauni la harusi ndo linanitosha mimi. Maskini. Kweli tulivyofika pale akafurahi sana sana. Tukamwambia tumekuletea ustadhi. Kwani mimi naumwa dadangu? Nikamwambia hauumwi, lakini nataka ufanyiwe dua tu. Basi dua ikafanyika, lakini tukaona katikati ya dua mwenzetu kanyanyuka. Kwanza dua yenyewe inasomwa, kashika Biblia yake. Yule kule anasoma Qurani, yeye anapekua Biblia. Anafanya hivi mikono yake. Maskini mdogo wangu yule. Apone tu. Yaani story ni ndefu hatuwezi kuimaliza, ila muhimu apone kiukweli. Msaada ambao anahitaji Kabula ni obviously ni hela.
Ya nini?
Hela ya matibabu, hela ya kumkimu yeye kwa mahitaji yake. Usimwone vile mgonjwa ana masharti yule. Anakwambia nataka baga, nataka chipsi za sehemu fulani. Sio chipsi sijui kanunue mtaani, hakuna.
Anajuaje kumwona mtaani anazikataa?
Ngoja nikuulize, kuku wa KFC na yule kuku anauzwa pale nje ya ofisi yenu wana tofauti gani?
Hawana.
Tofauti kubwa ipo.
Ipi?
Wa KFC ana koti, anawekwa koti juu.
Wewe ulikuja ile ofisini kwetu ulikula ambao ulikula pale kwetu.
Sasa si njaa ya mtu mwenye mimba.
Eh.
Kwa hiyo Kabula anahitaji msaada, na sisi katika plani zetu tulipanga kumfungulia bima ya afya.
Okay.
Kwa
Ili matibabu yao ya okay.
sababu mtu huwezi kumchangia kila siku, mtu umchangie kila siku. Kwa hiyo uongo akiwa na bima ya afya itamsaidia popote atakapokuwa na uwezo wa kutibiwa. Kwa hiyo familia kama familia ina uwezo wake wa kujikuna wanapoweza, na sisi kama ndugu au marafiki ama wasanii wenzake ama Watanzania wenzake ama mashabiki wake tunao uwezo wa kujikuna, na najua tunaweza.
Watanzania tuna upendo sana.
Hakuna watu wana huruma kwenye maradhi kama sisi wa Tanzania.
Kama Tanzania. Sio maradhi tu. Sisi kweli tuna Mungu ametujalia.
Naongea ukweli. Watu nawaona mpaka wananifuata kwenye Instagram, Daesha, tugeni basi hata namba za kumchangia Kabula. Chochote tulichojaliwa. Sasa mimi mfano kwenye Instagram yangu nina watu 300,000, 400,000 na hivi, mfano kila mtu akatoa 1,000 moja tu, ana shilingi ngapi Kabula? Katika wale watu 400,000 na kila mtu akatoa 1,000 tu au shilingi 500 tu. 500 mara 400,000 ni shilingi ngapi? Ni nyingi. Kwa hiyo nawaomba, utaratibu wa kumchangia Kabula tutauweka na mtauona kupitia Global TV, kwa sababu kuna harambee ambayo tunataka kuianzisha wasanii pamoja na Global TV.
Okay, yeah.
Actually sijui kama na wenzangu wote wameshashirikishwa, lakini naomba mwashirikishe kwa sababu nimeona hii kitu imewagusa watu wengi, nimeona
Okay. Sisi tumeamua tufanye kampeni ya kumsaidia Kabula, yaani matibabu na vitu vingine vya kawaida.
yes.
Yes.
Na naomba yani mnapoamua kumsaidia mtu andikeni kitu ambacho kitawashika Watanzania watoe, sio kimdhalilishe yule mgonjwa. Kwa hiyo nawaomba sana Rai yangu ni hiyo, mnapopata nafasi ya kupewa hiyo namba, naomba chochote, wala sisi hatuangalii kwamba inatolewa shilingi ngapi, na uzuri tulichokiandika, tulichokipanga wenyewe kwamba hii namba itakayotolewa atakuwa simu anakaa nayo dada yake kabisa wa tumbo moja, yeye ndo atapokea hela na hata jina litasajiliwa kwa jina lake yeye, na kwa uhakika zaidi unapotuma hela Dines Jolwa, kwa sababu ile si ni Miriam Jolwa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ah, Miriam Jolwa eh.
Kwa hiyo hata mtu ukiwa unataka kuhakikisha hiyo hiyo namba, utaona jina litatokea dada yake Kabula, na una uwezo hata kumpigia ukamwambia mimi fulani nimetoa kiasi fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Unapenda kutazama filamu za kibongo ama za nje? Maana nimeona hapa.
Mara nyingi nikiwa mwenyewe huwa tunaangaliaga sana sinema za Kiswahili, ila akiwepo Mamsap hapo,
Nani atabadilisha? Huyu mama huyu Clarissa huyu.
naomba uonyeshe kitu anachoangalia.
Nini? Ah.
Ha, siku nzima mnaangalia katuni. Sitting room inakuwa ya huyo madam. Kwa hiyo mimi muda mwingi akiwepo huyo, mimi shughuli zangu jikoni kupika.
Ah, okay. Hapa ndo
Hapa ndo sitting room.
okay.
Hii ndio sehemu yetu ya chakula. Tunaolea chakula.
Dining.
Haya, na hili ndio friji letu ambalo naekea vitu vyangu. Humu mara nyingi vitu vyangu vya kupikia keki, vyakula, then huku manyama nyama, ma prawns. Huku keki nilikwambia napikaga keki za oda.
Ah, ulisema keki kwa maana ya yes.
Hii hapa. Hii hapa mtu kamtengenezea mkewe. Umeona happy birthday my wife. Inakuja chukuliwa kesho.
Okay.
Yeah.
Huku.
Then huku ndio jikoni kwangu.
Okay.
Sio pakubwa sana lakini ni nyie mnaitwa huku. Na sio kuja hali. Huyu mtoto wa ndugu yangu ametoka Tanga leo. Anaitwa Saumu.
Vizuri.
Mmemlea huyu tangu mdogo.
Sure.
Huyu. Mariam njoo. Huyu naye mdogo wangu. Nakaa naye hapa.
Ni nani?
Anaitwa Bi Mariam Cheupe Dawa, mdogo wangu mwenyewe.
Ni nani yako? Ndo mama moja mama moja. Okay.
Mtoto wa ndugu yangu na yeye.
Ah, okay. Na Tanga kule kule.
Tanga hiyo.
Tanga kuna raha kule.
Huyo aliwafungulia mlango yule naye ni mdogo wangu na kaisha kimbia huko Agi.
Yuko wapi? Ameshalala. Mama. Njoo bwana, wewe ndio umetufungulia mlango bwana.
Wewe si ndo mwarusu au unajificha ficha nini? Na huyu naye ni mdogo wangu nakaa naye hapa.
Okay. Kwa hiyo ndo mambo hapa ndo mapochopocho nini yanaandaliwa.
Hapa ndio tunapopikaga.
Mhm.
Kuna mapochopocho lakini hamwezi kula, hatukuhesabu.
Bwana, nini?
Tulipika machipsi, hebu wafungulie waone na mavyuku.
Bwana, sasa hapa bwana, hapa ni tuweke kambi ya kudumu hapa.
Umeona? Hamkuhesabiwa.
Hapa ni
Hamkuhesabiwa. Umeona umeongelea mambo ya kuja kula mpaka nani vijiko vimedondoka.
bwana wewe.
Hayuko kazi keshatoka. Ila yule pale ikifika Ijumaa ndio sikukuu yake, ndo namruhusu kukaa na wenzake.
Nini maana yake? Kwamba
Yaani namruhusu kukaa na wafanyakazi wenzake huko.
nena mambo fulani yetu yale.
Mambo yapi?
Na nimeuliza tu.
Anakunywaga juisi ya miwa tu.
Ah, hapo sawa. Okay.
Ila mimi napendaga sana kukaa
Kule ni nini kule? Nimeona nini kule?
guest.
Huko nini wewe huko ni nini huko?
Jamani, hii sitting room huku sehemu za viatu tu basi.
Hebu tuvione nini, tuvione bwana Aisha.
Jamani Sasa ukute havina soli.
Kwani si nishika tuvio sawa tuvioneni tu. Usijua bwana tuvioneni tu.
Brighton ni mbea, sijawahi ona. Hivi enzi hizo za ujana jamani Sasa hivi siwezi mambo haya. Nayavalia wapi ndugu yangu?
Kweli?
Ngoja nishushe engine.
Hapo kuna hiki. No, hapana, Aisha, no. Aisha unapenda mambo haya?
Sana na huu urefu afu napiga hivyo.
Jamani. Hebu ngoja. Cheki. Sasa Aisha, no, hapana na unajua, no, Aisha.
We ni mbea wewe. Haya, rudishi.
Kweli sawa. No.
Jamani.
Aisha. Jamani.
Brighton.
Hey, no, mimi no.
Hivi navyo viatu vya hoteli, nani alienda hoteli humu ndani kabisa au kaeka?
Naonesha. Jamani, ngoja. Tazama hapa.
Ndugu yangu.
Ona hapa. Aisha, mbona unapenda visigino virefu hivi?
Zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi viatu haviingii, miguu imevimba hatari.
Ah, no,
Kwa hiyo kwa ufupi hapa ndo nyumbani kwangu, huku kwingine vyoo, hiki chumba cha mtoto wangu mtarajiwa.
Okay. Okay. Ah, yaani kumbe bado hajazaliwa lakini ana chumba chake.
Ana chumba chake lakini hatujakiarrange vizuri sana.
Jamani, hebu tupate tuna.
Hatujakiarrange vizuri sana, umeona?
Hiki ndio chumba ndio kwa analala mtarajiwa.
Atalala mtoto wangu mtarajiwa.
Anko wetu hapa.
Mimi nitalala hapo. Unaona vitu vyake bado hatujavipanga panga. Ni vitu tu vya mtoto vimewekwa, ila tutavipanga mwenyewe akishakuja. Mwenyewe begi langu la kuendea hospitali hilo hapo nishapanga, la kuendea leba, hili la mtoto wangu, nguo zake za kuendea hospitali.
Okay. Okay.
Ya. Kwa hiyo hivyo tu bila shaka.
Kitanda ni kitanda kiko bora hiki.
Hiki cha zamani achana nacho. Hiki atalala mama mtu.
Okay. Okay.
Basi hapo unatamani uingizwe chumbani kwangu.
Yes, yani umejuaje?
Mie mtu wa pwani, chumba natakiwa kuona mume tu.
Haya nihusu mama. Okay.
Mwenyewe basi sasa hivi nalalaga huko.
Ana siku hizi?
Weza ndo na enjoy.
Kwa hiyo siku hizi shemeji huwa
Jamani sio usiku. We utajikata na kioo kwa umbea kurekodi. Sio usiku, mchana ile. Na enjoy, naona kama mtoto wangu ndo nimelala naye.
unajipumzisha huku. Mchana unajiachia mwenyewe.
Najiegeshaga huku. Lakini nitaita siku tukikiarrange vizuri.
Bwana, fanya hivyo bwana. Sisi ndo hapo zake bwana. Nini sasa?
Kwa Irene.
Okay, huko
Huko kwa dada, huko chumbani kwa. Huko sasa ndo anakopatikanaga mtoto.
wako. Ah! Huku ndio kile kiwanda huku.
Hiki ndo chumba cha maangamizi.
No, sio chumba. Huku hiki ndio kiwanda cha kina Clarissa. Huku ndo pa kujiweka sawa.
Huku ndo pa kwenda kujiweka sawa.
Mimi tu kwenye michichumio yako bwana.
Acha umbea. Basi jamani. Wewe basi jamani, nataka kulala kwangu. Hebu ondokeni saa 4.
Sawa basi, sawa.
Saa 5 sijui saa 6.
Sawa, sawa basi tuna
Jamani hadi viatu vya mume wangu.
michichumio hiyo bwana Aisha hiyo.
Tuna viatu humu nataka kuuza vya mtumba.
Shinga kweli shingapi?
Wewe tu. Jamani sikujua hata kama haya, twende, hamna kuangalia.
Twende.
Haya, niliwaambia na tuzo zangu mwenyewe nilipata. Hii hapa ni Best Actress mwaka ya 2014, Best Swahili Movie, Mimi na Mungu Wangu.
Kwenye kategori gani? Okay.
Zif. Nilishinda mwenyewe msanii bora wa kike, na mwaka huo huo tena 2014 nikapata hii hapa tena.
Hiyo ni ya nini?
Best Supporting Actress. Movie inaitwa Maisha. Yeah.
Hiyo tuzo ni za nini hizo tuzo hizo?
Nini?
Tuzo za nini hiyo? Ni
Hawa waliandaa Action and Cut.
nani mtoaji? Ah, okay, actually ni kazi.
Ndo waliandaa.
Akina Bondi. Ah, okay.
Yes.
Ilikuwa ni Channel 5 eh?
Hapana, Channel 10.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tumemaliza na hii hapa. Brighton, unaona raha hii inafunguliwa siku mtoto akisha.
Wasa ni basi. Nini?
Hii inafunguliwa mtoto akishazaliwa.
Eh. Ile ni champagne maalum kwa mtoto akizaliwa.
Champagne.
Mambo ya town.
Uone kaunyoa kama mtoto.
Mambo ya town hayo. Wow, niambie mwenyewe.
Kwa raha zangu jamani, mpaka hapa bila shaka mmepaona nyumbani kwangu, mmeridhika napo.
Hiyo ngoja.
Kama kuna mapungufu yoyote
Hiyo kabati ni maalum kwa nini? Hiyo kabati bwana ni maalum kwa kuweka vitu kama hivyo nini.
hili, alafu weze amini hili tangu nimeolewa nimelikuta humu ndani.
Ah.
Nimelikuta humu, walikuwa wanatumia wakwe zangu, akaja akatumia wifi yangu. Wenyewe wale wazungu wana uzunguzungu. Wenyewe walikuwa wanaekea vitabu. Sasa mie Esha tena makopo ya sukari, mara naeka ndio hivyo tena mavitabu ya
Mambo ya Mombasa hayo. Yeah.
naeka mwenyewe matrei yangu ya keki. Haya, imradi ta fulani tu.
Okay.
By the way, kama kuna mapungufu yoyote kwenye hii interview, naomba mnisamee, sijakamilika, lakini mpaka hapa bila shaka mmeridhika na ujio wa hawa watu kwangu, na nimefanya tu kwa sababu nilikuwa nahisi ngoja niwaridhishe nyie ambao mnaenda kutazama na si hawa waliovamia. Yaani ni wavamizi kusema kweli. Kwa hiyo cha muhimu naomba niwaambie nawapenda sana, niombeeni heri, nijifungue salama. Nitafanya tena interview nikiwa na mtoto panapo majaliwa inshallah. Asanteni.
Enjoyini na Global TV.
Interview yetu inafika mwisho kabisa. Leo tulikuwa nyumbani kwa msanii wa filamu superstar anaitwa Esha Buheti. Nafikiri interview umeiona jinsi ilivyokwenda. Tumeletewa kidogo hali ya sintofahamu, vuguvugu, mkorofi sana.
Nitakuchoma.
Ah, basi basi basi. Na mpaka mwisho, mpaka tumefika hapa ni mwisho kabisa wa interview yetu hapo.
Umefanya hata sijaenda kula ice cream.
Mtazamaji, na nyuma ya kamera yupo big director anaitwa Amani Madebe. Mimi ni yule yule naitwa Brighton Masalu, ambaye mimi na wewe tutafika tu. Leo niko kawaida, leo niko simple. Leo Esha Buheti kanizuia. Yaani leo kanifanya niwe kawaida kabisa. Lakini tutafanyaje? Ndio matakwa yake hayo. Tumevua ndugu zangu balaa. Hadi wiki ijayo kwa superstar mwingine, ukijao sijui nani, endelea kutazama. Mimi ni yule yule Brighton Masalu. Karibu tena.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.